Usimame, tusiseme na bunge lisitusikilize, lakini sisi tunaendelea kusisitiza, sisi tunataka turuhusiwe tuseme, tutoe maoni na bunge litusikilize. Asanteni sana kwa kutumia haki hiyo ya msingi. Ndugu mwenyekiti, mimi niende moja kwa moja kwenye msingi wa kwa nini tunatoa maoni. Moja, tunataka vyama vya siasa ambazo ni taasisi za umma ziwe imara na madhubuti kama taasisi za umma za wananchi ambazo zimepewa dhamana ya kutenda kwa niaba ya umma. Tunataka kuona vyama vya siasa ambavyo vinatambua ya kwamba umoja wetu wa kitaifa ni muhimu zaidi kuliko utofauti wetu wa kiitikadi. Tunataka kuona vyama vya siasa ambavyo vinatambua ya kwamba ulinzi na usalama wa nchi yetu ni kitu muhimu kabisa katika ujenzi wa maendeleo na utolewaji wa maendeleo kwa taifa letu la Tanzania. Lakini ujenzi huu wa ulinzi na usalama na amani unakuja iwapo kama vyama hivi vitakuwa vimeweka mifumo thabiti ya kidemokrasia ndani ya vyama vyenyewe na kuhakikisha ya kwamba iko mifumo inayohakikisha ushiriki na ushirikishwaji wa wanachama katika vyama hivi. Upo utaratibu mzuri wa kupata viongozi katika vyama hivi. Uko utaratibu mzuri wa mapato na matumizi ya fedha za vyama hivi, fedha ambazo ama zinatoka kwa serikali ama zinatoka katika vyanzo vingine. Tunataka kuona vyama hivi vinakuwa taasisi imara na madhubuti. Najua inawezekana hatujafika huko, na ndiyo maana tunataka kuweka utaratibu mzuri wa kisheria utakaotusaidia sisi kama taasisi za umma, vyama vya siasa kukua. Sheria ya vyama vya siasa ambayo tunaitumia sasa ina historia ndefu kidogo. Ilianza mwaka 92 wakati mfumo wa vyama vingi ulipotambulishwa na kuanzishwa hapa nchini. Ilifanyiwa marekebisho mara ya kwanza mwaka 94 kabla tu ya uchaguzi mkuu wa kwanza wa mwaka 1995. Ilifanyiwa tena marekebisho mwaka 96, marekebisho ambayo yalitambua kwamba utaratibu wa ruzuku uzingatie wale ambao wana wabunge na madiwani. Ikafanyiwa tena marekebisho mwaka wa 2002 ambapo sheria nyingi zilifanyiwa mapitio. Ilifanyiwa tena marekebisho mwaka 2009 ambapo mambo kadhaa yaliwekwa mle ndani, ikiwemo makatazo mbalimbali, ikiwemo matumizi ya lugha zisizofaa, matusi, kashfa, uchochezi, kwa sababu vyama vina wanachama. Kwa hiyo vyama lazima vitambue kuwa na lugha yenye staha inayojenga mshikamano ni jambo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba wanachama wa vyama vyote wanaendelea kubaki kama ndugu, jamaa moja wa Tanzania, na tuna nchi moja tu ambayo tunaishi inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo marekebisho ya mwaka 2009 yalihakikisha ya kwamba mambo haya ya kutuleta pamoja na mshikamano na kuhakikisha ya kwamba vyama vyetu kwa namna yoyote havitakuwa sehemu ya kuleta vurugu, uvunjifu wa amani, uchochezi, matusi, vitu ambavyo vinaweza vikatuletea taharuki na vurugu katika nchi yetu. Lakini pia marekebisho ya mwaka 2009 yaliweka kwa mara ya kwanza utaratibu wa kuhakikisha ya kwamba mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anakagua vyama hivi Vya siasa, kwa sababu hizi ni taasisi za umma na si tu zina lengo la kushika mamlaka ya dola, lakini pia zina utume ndani yake. Mzungumzaji wa kwanza amezungumzia swala zima la itikadi na vinataka kuhudumia Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wana haki kupitia vyombo vyao vya nchi na mamlaka ya nchi kukagua fedha, mapato, matumizi na udhibiti mzuri wa fedha hizo za umma. Na haya yalikuwa yanakuja kama sehemu ya kuanza kutibu matatizo ambayo yalikuwa yameanza kuonekana wakati huo tangu tumeanza mwaka 92, uchaguzi wa kwanza wa mwaka 95 na uzoefu wa uchaguzi wa mwaka 2000, uzoefu wa mwaka 2005 na sasa marekebisho haya yalikuwa yanakuja ya mwaka 2009. Kulikuwa kuna kipindi vyama hivi vilikuwa vinakaguliwa na wakaguzi wa hesabu binafsi, na uzoefu unatuonyesha kwamba vyama vilikuwa wakati mwingine vinafanya mambo ambayo hayakubaliki na ni kinyume na desturi na tamaduni nzuri za uongozi na maadili, na wakati mwingine hesabu hizi zilifanyiwa ujanja ujanja, lakini tukumbuke hesabu hizi ni hesabu ambazo ni hela hizi za Watanzania, na wakati mwingine fedha za chama zilitumika kunufaisha viongozi mmoja mmoja wa vyama. Kwa tukasema mtu pekee ambaye anaweza akatusaidia kusema pesa iliyoingia kwenye chama hiki, pesa ya walipa kodi wa Tanzania imetumika ndivyo ama haijatumika sawa sawa. Kwa hilo lilikuwa mwaka 2009. Lakini pia marekebisho madogo yamefanyika mwaka 2010, na hapo ilikuwepo mambo kama makubwa mawili, mojawapo likiwa ni la kuwalinda watoa taarifa ambao wanatoa taarifa kwa msajili kuhusu matendo yanayoendelea kwenye vyama yanayovunja sheria ya vyama vya siasa au yanayokiuka misingi ambayo imewekwa kwenye sheria hii, masuala ya uwajibikaji, masuala ya matumizi ya fedha za umma katika vyama hivi. Lakini jambo lingine lilikuwa ni matumizi na gharama za uchaguzi. Hili lilikuwa mwaka 2010. Sheria hii imechapishwa na ndio toleo linalotumika sasa hivi mwaka 2015. Lakini kama mnavyofahamu, sheria huwa sio kwamba inadumu muda wote na inapaswa kuendana na wakati, inapaswa iboreshe kulingana na mazingira yaliyopo. Na uzoefu wa kutoka mwaka 2009, 2010 mpaka sasa 2019 ni miaka 10, yamekuwepo mambo mengine ambayo yameongezeka na yanahitaji usimamizi wa kisheria kuhakikisha ya kwamba tunabaki katika mstari wa kisheria na kuhakikisha ya kwamba yote ambayo tunayafanya yako kwa mujibu wa sheria. Sasa nilikuwa kazi yangu mimi nieleze kwa sehemu kwamba mazingira yaliyotupelekea kuhitaji marekebisho haya, moja, yametoka kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania ndio msingi wa mamlaka yote. Kwa hata vyama vya siasa vinawajibika kwa Watanzania kwa ujumla wetu, kikiwepo Chama cha Mapinduzi. Lakini mahitaji ya kufanya marekebisho haya ya sheria yametoka kwetu sisi wenyewe. Wanasema viongozi na wanachama wa vyama vya siasa. Baada ya uzoefu wa miaka 10, yako mambo tumejifunza ambayo tiba yake ni lazima tuweke sheria ama tiba hizo tuziweke katika sheria ili tuweze kujiratibu katika namna ambayo italinda maslahi mapana, dhamira njema ya vyama vyetu, lakini pia maslahi mapana na dhamira njema ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa msingi wa marekebisho ni huo. Sasa baada ya kusema msingi huu, nafahamu yamekuwepo mazungumzo mengi, na mimi naomba niruhusu mwenyekiti nitumie nafasi hii kueleza baadhi ya mambo ambayo yanatutoa kwenye mstari. Sisi tunataka vyama hivi viwe vyama taasisi za umma, visiwe vyama vikundi vya watu, visiwe vyama mali ya mtu, visiwe vyama ambavyo ni vyanzo vya watu fulani kujipatia fedha kwa gharama ya Watanzania walipa kodi. Tunataka vyama ambavyo vinawajibika kwa umma, na umma una macho kupitia vyombo tulivyoviunda wenyewe. Na tunapozungumzia wigo wa siasa hapa Tanzania na siasa za vyama vya siasa, umma jicho lake Ni msajili wa vyama vya siasa, ndiye anayetusajili, ndiye ambaye anatutambua, ndiyo baada ya kukidhi masharti fulani fulani ya kikatiba na kisheria, ndiye anayetusajili na kutupatia usajili wa muda. Baada ya kujiridhisha kwamba tumekidhi vigezo, anatupatia usajili wa kudumu. Ndiye mlezi wetu na ndiye ambaye anatukutanisha mara kwa mara chini ya baraza letu la vyama vya siasa. Kwa hiyo umma wa Watanzania jicho lao katika kuvitazama vyama hivi vya siasa, kwamba matendo yao, matendo yetu vyama vya siasa ni sawa sawa na maelekezo ya katiba na sheria yenyewe, ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa katika sheria hii ya 92 na marekebisho yote ya 94, 96, 2009, 2010, hata sasa kwa sheria hii ambayo imechapishwa mwaka 2015, bado yalikuwa hayakidhi, mamlaka aliyopewa yalikuwa hayakidhi kutusaidia sisi vyama vya siasa kukua kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba, kutusaidia kukuza uwajibikaji ndani ya vyama vyetu, kutusaidia kuhakikisha ya kwamba katika vyama vyetu masuala yote ya haki hayana mzaha, ushiriki wa makundi yote, ushiriki wa watu kutoka makundi maalum na mambo kama hayo hayafanyiwi mzaha, lakini kuhakikisha ya kwamba viongozi wa vyama vya siasa hawatumii taasisi hizi kwa maslahi yao. Lakini ofisi hii ya msajili wa vyama vya siasa ilikuwa haijawekewa utaratibu mzuri wa kuhakikisha ya kwamba tukikosea duniani kote, ni bahati mbaya watu hukosea. Kwa ndivyo tumeweka sheria, mtu ukikosea uko utaratibu wa kisheria wa kushughulika na wewe na kuzingatia haki yako. Tunapozingatia umekosea, lazima ichukuliwe hatua juu yako. Sasa yako mambo katika sheria inayotumika sasa ya vyama vya siasa ambayo hayajitoshelezi kuwezesha ofisi ya msajili kusimamia namna tunatenda na kuenenda katika wigo wa kisiasa. Na nitatoa mfano mdogo. Sasa hivi chama cha siasa kikikosea au kiongozi wa chama cha siasa akifanya makosa ambayo yanakinufaisha chama chake lakini yanagharimu taifa la Tanzania, msajili ana nafasi moja tu ya kutenda, kufuta chama hicho. Lakini inawezekana kabisa kosa hilo sio zito la kufuta chama. Wakati mwingine ni mtu amefanya makosa, wakati mwingine kosa lililofanyika lilikuwa la kumpa mtu adhabu ya kumpa muda wa kujitafakari na kujirekebisha. Lakini ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ilikuwa haijapata nafasi nzuri wakati mwingine ya kutukumbusha na kututizama ndani. Je, tunavyoishi tunaenda kwa mujibu wa katiba? Je, wana CCM mmefanya uchaguzi wa ngazi ya tawi au wa ngazi ya kata au wa ngazi ya wilaya au ya ngazi ya mkoa au ya ngazi ya taifa? Je, katika uchaguzi wenu mlizingatia ushiriki wa makundi? Je, katika uchaguzi wenu kulikuwa kuna rushwa? Je, washiriki katika uchaguzi wenu wamepita kihalali? Msajili huo uwezo sasa hivi hana wa kufuatilia kwa mujibu wa sheria. Na sisi kama chama ambacho kimepewa dhamana na Watanzania tunapenda kujitizama sie ndani na kushirikiana na wenzetu kusema tutengeneze sheria ambayo sio kwamba itakuwa nzuri kwetu, itaweza kutusaidia kuwa chama bora zaidi. Na sisi tunaamini Chama cha Mapinduzi kikiwa bora zaidi, kwa sababu sheria inatusaidia kuwa bora, chama kingine na kingine na kingine kikiwa bora zaidi, kwa sababu sheria inatusaidia kuwa bora, tutakuwa tunawatendea haki wa Tanzania. Tunataka sheria ambayo itatusaidia sisi Chama cha Mapinduzi tuwe makini, tusifanye mchezo inapokuja kwenye masuala ya uwajibikaji ndani ya chama. Tulinde haki za wanachama wetu, na hivyo hivyo tunataka sheria hiyo hiyo isaidie na wenzetu, kwa sababu kutakuwa hakuna maana iwapo sisi tunajitahidi kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi Pesa zetu tunazisimamia kweli kweli, na ukigusa pesa ya CCM kinyume na utaratibu utapata tabu sana. Lakini tunatamani hiyo pia iwe katika vyama vingine. Lakini tukisikia sikia, kwa sababu sisi kama wanachama na viongozi wa vyama vya siasa tunafahamiana, tunasikia sikia bwana chama hiki wamekula hela ya ruzuku, tunasikia sikia tena kwenye chama hiki bwana mwenyekiti amekopesha chama pesa, ruzuku ilipoingia ameichukua yote. Sasa sisi tunajua mwenyekiti wetu wa chama chetu cha Mapinduzi ndugu Magufuli hawezi kufanya mambo hayo kwa sababu tumejiwekea utaratibu. Ipo katiba ya chama, ipo kanuni ya fedha. Sisi tunayo kanuni ya fedha tumeiandika nzuri sana na imeeleza kila jambo dogo la kuhusiana na masuala ya uwajibikaji katika swala la fedha. Tunatamani sana na vyama vingine pia viwe na mambo hayo, kwa sababu mwisho wa siku tukitunza vizuri pesa za umma katika Chama cha Mapinduzi na pesa za umma zikatunzwa katika kila chama kimojawapo, tutatenda haki kwa Watanzania walipa kodi wa taifa letu la Tanzania. Kwa tunataka sheria ambayo inaweza ikatutazama kwa jicho la upole, lakini jicho la kali kwa mambo ya hovyo kama tukiyafanya. Kwa hiyo kama hatuna mambo ya hovyo, sisi shida na jicho kali ambalo sheria inatutizama. Hata Mungu ni ila ni mkana kwa mambo ya hovyo, na ndio maana tunamtii, tunamheshimu wakati wote. Sasa mimi nataka nijikite kwenye jambo moja. Moja, kuondoa kwa sababu upotoshaji huu unakwenda kwa umma, unakwenda kwa CCM na wenzetu wale ambao wanasema hii kwa kweli mbaya mno. Mimi nasema hivi, sheria hii iwe mbaya iwe nzuri, tuna haki ya kuitolea maoni, kuiboresha iwe bora, na ndio maana tuko hapa leo. Tusiishie kuambiwa mbaya wala usiiguse, haramu ile. Maana nimesikia kauli kama hizi, haina tofauti na nyama ya nguruwe kwa muumini. Sasa tukiambiwa hivyo, maana yake tusiiguse, ila wenzetu wameisoma wakaijua vizuri, wakaiona haramu, alafu wakasema kwa niaba ya sisi wote wao washaisoma, kwa hiyo tusiikaribie. Alafu hawakuishia hapo, wakasema na pia mpige kelele kuhakikisha ya kwamba isifike kwenye bunge letu. Sisi tumesema tukae hapa tuambiane bwana kwamba hii sheria ina mambo haya na haya na haya na haya. Sasa je, haya mabaya au mazuri? Kama yako mabaya basi tuyaboreshe. Kwa hiyo mimi niseme huo usuli, na naomba nijikite katika mamlaka aliyopewa msajili wa vyama. Msajili wa vyama vya siasa ni ofisi, ni taasisi, sio mtu mmoja. Kama ambavyo kila tunapozunguka huku unasikia kwamba msajili ni mtu, akichukua uamuzi ni yeye, kaamka nyumbani kwake na mkewe, amekufuta wewe. Hakuna utaratibu, semi ni taasisi, tena taasisi kongwe. Kwa sababu kama msajili ni mtu, sidhani kama Chama cha Mapinduzi au chama kingine chochote kingekubali kusajiliwa na mtu, kwa sababu huyo mtu leo hii anaweza kuwa yuko hivi, kesho akawa hivi. Tumesajiliwa na taasisi, na lengo letu ni kusimamia kuhakikisha ya kwamba taasisi hii inaenenda na kutenda kwa mujibu wa sheria. Sasa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imepewa majukumu tofauti iliyokuwepo katika mswada na sheria ambayo sasa inatumika ni kwamba sheria inayotumika sasa ilikuwa imetamka jumla, msajili wa vyama vya siasa atasimamia masuala ya vyama vya siasa, ikaishia hapo. Ni mambo gani hayo? Sasa hekima yao itawaongoza kujua hayo mambo watakayosimamia. Sisi tunasema jamani, hekima ni nzuri, lakini tunapenda hiyo hekima tuiandike ili tuijue huyo msajili hiyo hekima ni nini. Sasa nitakusomea kifungu, na ndugu mwenyekiti, naomba tu nipate muda kidogo. Nitakusomea kifungu katika sheria kinachoeleza, ukienda kwenye sheria ya sasa hivi kwenye kifungu cha 4 kinasema Kutakuwa na msajili wa vyama vya siasa ambaye itakuwa ni taasisi inayojitegemea, ina mamlaka yake. Halafu inaeleza atateuliwa, namna atakavyoteuliwa, kutakuwa kuna wasaidizi wake, na kwamba msajili wa vyama vya siasa kifungu kidogo cha 4 atahusika, atakuwa na wajibu wa kusajili vyama kwa mujibu wa sheria hii, na atashughulika na mambo mengine yoyote kama ambavyo sheria hii itaeleza. Mambo gani hayo? Sasa hayo mambo hayo hekima itamuongoza msajili. Na sisi tunasema bwana, kwa kweli sisi tunaamini hekima ya msajili, lakini ni vizuri tukaambiana: moja, hekima ya kwanza; mbili, hekima ya pili; tatu, hekima ya tatu; nne, hekima ya nne; tano, hekima ya tano, ili asije akaongeza hekima yake nyingine nje ya haya ambayo tunayaandika kwenye sheria ya sasa hivi. Sisi kama chama tunaunga mkono kueleza kwa umahususi majukumu ya msajili wa vyama vya siasa, na ndiyo maana ukienda kwenye mswada unaenda unaeleza. Ukienda kwenye marekebisho ya kifungu cha 4 cha sheria inayotumika sasa hivi, msajili anaandikiwa majukumu kwa umahususi, na naomba niyasome kwa ruhusa yako mwenyekiti na kwa ruhusa ya kikao hiki, kwa maana ya kujifunza ili watu wakaelewa, kwa sababu hili sasa limetamkwa kwamba msajili kaongezewa madaraka makubwa zaidi, lakini kilichoongezwa sio madaraka makubwa. Msajili ameandikiwa yale ambayo tulisema utashughulika na mambo yoyote yale, tumesema yataje. Sasa ndio yanatajwa katika mswada. Jambo la kwanza tunasema msajili atahusika na kusajili vyama kwa mujibu wa sheria. Msajili atasimamia utekelezaji wa sheria hii. Msajili atasimamia chaguzi za vyama za ndani na michakato ya maoni ndani ya vyama. Kwa nini mimi nasema hili zuri? Kwa sababu viko vyama ambavyo huaga hakuna uchaguzi. Yaani hakuna uchaguzi, wao huwa wanaenda tu, umenielewa? Sisi kuna chama chetu, kwa mfano Chama cha Mapinduzi, uchaguzi ni jambo muhimu sana, tena ni mchakato ambao wana CCM wote wanashiriki ipasavyo. Juzi tulikuwa tunajaza nafasi za wajumbe wetu wa halmashauri kuu. Ukitazama demokrasia ndani ya chama ni ya kiwango cha juu kabisa, lakini sisi tunajua viko vyama mwenyekiti wanatamka tu, wewe utakuwa viti maalum. Sasa msingi anatumia kumpa mtu viti maalum, naomba nisiseme hapa sasa hivi kwa sababu tunaweza tukavurugana humu ndani. Sasa haya mambo hayakubaliki. Kwa tunataka msajili ajiridhishe, wewe viti maalum umepatikana patikana vipi? Maana mimi najua kwenye vyama vingine hujazungumza vizuri na mwenyekiti, viti maalum utavisikia kwenye runinga, wakiwa kule bungeni wanatoa maoni. Hilo halikubaliki. Tunamwomba msajili aje tu kufuatilia na kuuliza, wajomba vipi, viti maalum tayari? Ndio, naomba muhtasari wa vikao viti maalumu, naomba walioomba viti maalumu, naomba mniambie tarehe ngapi mlikutana viti maalumu, nani alishinda kura ngapi, katiba ya chama inasema nini, atakayepata kura zipi atapewa yupi na kwa mtindo upi. Alafu sisi wana CCM huwa hatuna matatizo, tunakuletea dokumenti moja, unasema kwanza hii ni kanuni yetu ya uchaguzi, hii ni ya UWT, halafu huu ni muhtasari, halafu hii ni orodha ya wajumbe wa mkutano, ni baraza au ni kikao husika, halafu hawa waliomba fomu ni hizi, halafu hizi ni fomu za vikao vya mapendekezo, tumewapa alama hizi, waliopitishwa na vikao halali vya chama ni hawa hapa watatu, walipoingia kwenye kura, wa kwanza alipata kura hizi, kura hizi, kura hizi, kwa hiyo huyo wa kwanza sasa ndio anakuwa amepata viti maalum, ama huyo wa kwanza sasa ndio alikuwa mgombea wetu wa ubunge au wa udiwani katika uchaguzi fulani. Sisi CCM tunajitahidi chini ya ndugu Magufuli, alhamdulillah, siku hizi tuko vizuri mno, tunatoa. Kwa hili sisi hatuliogopi kama jukumu la msajili kugonga hodi kujua ustaarabu humo ndani vipi, kwa sababu wenzetu wanasema sasa msajili anaingilia mpaka mambo ya chumbani. Sasa chumbani si hichi chumba cha umma, si chako peke yako. Kingine wanasema msajili atatoa na kufuatilia uwajibikaji wa ruzuku ya serikali kwa mujibu wa sheria hii. Sasa hivi msajili anatizama kwa mbali tu. Sisi tunataka tukipewa pesa kama Chama cha Mapinduzi, msajili aweze kuja akasema ile pesa mlopewa mwezi huu mmeitumia kwenye nini? Tunasema kwa kweli katika pesa iliyokuja tumechukua mshahara, hii imekwenda kwenye ofisi ya mkoa, hii imekwenda kwenye ofisi ya wilaya, hii imekwenda kwenye ofisi zetu za kata, lakini pia hichi kilichobaki tumekiteremsha kule kwenye matawi. Na mchanganuo ni kama huu hapa ufuatao. Sisi tunatoa. Sasa wenzetu wengine wanasema hii ni kuingilia uhuru wa vyama. Kwa nini? Mimi na ninyi tunajua viko vyama ambavyo pesa ya ruzuku ikishaingia tu mwenyekiti anakidai chama. Huu sasa mwaka wa 17, kwa pesa ile 82% inaenda kwa mwenyekiti. Sababu gani? Anakidai chama. Pesa alitoa lini? Naona unaanza kuingilia mambo ya uongozi wa chama, tutakuchukulia hatua za kinidhamu kwenye chama chetu. Na kwa sababu unaupenda ubunge wako unakaa kimya. Juzi juzi hapa, sina haja ya kusema chama gani kilikuwa na wabunge wake wakasema, unajua bwana mwenyekiti wa chama chetu bwana ahojiwe, bora CAG aje, TAKUKURU ije, pesa inatumika vibaya. Basi pasina kutaja chama kile, viongozi wale waliozungumzwa wakaitwa kwenye vikao vya chama, wakaonywa, wakavuliwa uongozi ambao walikuwa wameshika nje ya uwakilishi, na wamekaa kimya mpaka leo hii, na mwenyekiti anaendelea na maisha yake. Sasa tunataka msajili aweze kuingia kule ndani akaona matumizi ya pesa. Si pesa ya umma ya walipa kodi, sio ya mjomba wako. Kwa nini unataka tusione Watanzania kupitia ofisi ya msajili? Sisi tunasema hicho kifungu weka. Kinaendelea kingine, nasema msajili aweze kufuatilia matumizi na mapato ya vyama vya siasa na uwazi wake. Hiyo ni dhambi au sio dhambi? Hiyo ni dhambi. Kwa wafuatilie. Kingine wanasema msajili. Hasa hapa sheria hii, marekebisho ya sheria inasema atoe elimu ya uraia. Sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tunasema asitoe elimu, ila asimamie utolewaji wa elimu na kuhakikisha viwango vinakubalika vya elimu ya uraia inayotolewa huko kwenye vyama vyetu vya siasa. Ila tukifundishana NGO na NGO, hiyo atakuwa mtu mwingine. Lakini ile elimu inakwenda kwenye vyama vyetu, hiyo msajili ajiridhishe, kwa sababu yeye ndo mlezi wetu. Na hasa hasa elimu inayotolewa labda na watu wenzetu, wadau wetu wa asasi za kiraia, asasi kutoka nje ya nchi, wanaweza wakaja hapa watu wakaanza kutufundisha, bwana, siku hizi mbona duniani kote mbona kitu cha kawaida tu, vijana wenu kuolewa ni jambo la kawaida, wala msiwe na wasiwasi, mnaweza mkajadili kwenye chama chenu, nyie mtakubali hapa. Sasa msajili atasema wafundisheni demokrasia, wafundisheni uchaguzi mzuri, lakini haya mambo tena sio utamaduni wetu, ili toa. Sasa hiyo dhambi msajili akipewa, sisi Chama cha Mapinduzi tunasema hili hapa zuri, na ndio hapo mbele anasema aregulate utolewaji wa elimu ya uraia kwa vyama vya siasa. Sasa lilivyosema huku nje ni kana kwamba yeyote anayetaka kutoa elimu ya uraia aende kwa msajili wa vyama vya siasa. Sasa kanisa likitaka kutoa elimu ya uraia kwa waumini wake wanaenda kwa msajili kufanya nini? Ni upotoshaji na sio kweli na sio dhamira njema kujitahidi kuimarika katika ugo wetu wa kisiasa. Lakini ameelekeza mambo hapo mazuri sana, ni utafiti, lakini zaidi ya yote wameelekeza ya kwamba waweke utaratibu mzuri uhusiano na serikali. Leo hii muda mrefu watu wamekuwa wakilalamika, unajua kwa nini hatujaongea na rais na nini, lakini ni kwa sababu gani? Leo hii msajili hawezi kukaa na mamlaka ya kumtosheleza kutuleta pamoja tuzungumze mustakabali wa taifa letu. Ndio maana unapata vyama vingine kadhaa vimeelekea huko, vinasema hii sheria ya hovyo kabisa, katika sheria za hovyo.
Lakini sheria hii imesema serikali lazima iweke pesa kwenye baraza letu la vyama vya siasa ili tuweze kukutana kwa wakati tukajadili masuala ya pamoja ya mshikamano wa kitaifa, kisha tuiambie serikali hili sio sawa, hili sawa, endeleza mbele zaidi. Lakini wenzetu wengine wamesema hiyo mbaya kabisa, haramu zaidi ya nguruwe. Jambo kama hili halikubaliki. Kwa kusema hilo jambo moja, lakini jambo jingine katika sheria hii ambayo nataka kusema tu kwa ujumla ni msajili awe huru kuhoji chama chetu. Niletee kikao kilichopitisha wagombea, niletee utekelezaji wa maelekezo ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, na ninyi mmefanya vipi? Kwa sababu sheria ya sasa hivi msajili hawezi kuhoji wala hawezi kusema niletee, kwa sababu hayo mamlaka ya kusema niletee hana. Sasa kwa mfano sisi tunajua chama fulani wamekula hela za ruzuku, tuwaache hivyo hivyo, tukubali wamekula halali yao au tufuatilie? Sisi kama umma, sisi Chama cha Mapinduzi tunasema hapana, na sisi tufuatiliwe na wenzetu wafuatiliwe. Kwa hiyo msajili aweze kutuuliza hizi pesa za umma ambazo tumewapa, tunasikia mmegawana, ni kweli au sio kweli? Hayo mamlaka awekewe kwenye sheria. Na sisi kwa sababu hatuna mpango wa kula hela ya umma katika Chama cha Mapinduzi, tuko mikono meupe wazi namna hii. Karibu msajili uje utuulize tumetumiaje pesa za serikali sehemu ya ruzuku. Haya sio madaraka makubwa. Sasa kwa nini wenzetu wanakataa wasije kuulizwa? Hapo mimi pia ndo sijafahamu, na na uhakika katika maoni leo tutapata kitu fulani cha pamoja cha kutupeleka mbele. Jambo jingine na kwa haraka, hili limesemwa sana na mimi tutajisikia dhambi tusipolifafanua na tukaeleza dhamira yake. Mimi nimesikia ya kwamba wamesema msajili kapewa madaraka makubwa mno, amekuwa Mungu mtu msajili. Lakini taasisi haiwezi kuwa Mungu mtu. Nimekusomeeni aliyopewa kwa kuyaandika, ni mambo ambayo mwanzo yalikuwa hayajaandikwa. Hata mwanzo msajili alikuwa anaweza kufuta chama, lakini tulikuwa hatujampatia mchakato wa kufikia kufuta. Leo hii sheria inasema kabla hujamfuta mtu mpe onyo, kabla hujamfuta mtu zungumza naye, kabla hujamfuta mtu amekuwa mjeuri na mkaidi, hebu msimamishe asifanye shughuli za kisiasa, ajitafakari. Hajabadilika ndio mfute. Sheria ya sasa ilikuwa yani ukishazingua tu unafutwa. Jamani, sie binadamu tunakosea, tungefutwa wote basi. Kwa sababu hata sisi kwenye chama chetu pia changamoto si kwamba hazipo, zipo. Kwa tunasema msajili awe kwa hakika mlezi na tumwekee utaratibu. Sasa hayo ni madaraka makubwa tumemwongezea. Sasa baada ya kusema hayo, liko jambo likasema msajili amepewa mamlaka makubwa, lakini hayo mamlaka pia kaambiwa asihojiwe na mamlaka yoyote ikiwemo mahakama. Ile mmelisikia mjalisikia? Kwa sababu ni vizuri tukatoa elimu watu wakafahamu wakati wanatoa maoni yao. Huu ni uongo, ni hofu tunatengenezewa. Kifungu cha 6 cha sheria kiko bayana sana. Kifungu cha 6 cha marekebisho, kifungu cha 6 ambacho kina kibadili kifungu cha 6 kwenye sheria ya sasa, kwamba na hii tafsiri ni yangu ya Kiswahili kwa sababu nimesema kwa Kiingereza, hakuna shtaka litakalopelekwa kwa msajili, naibu msajili, mkurugenzi au afisa yoyote chini ya msajili kwa jambo atakalokuwa amefanya kwa dhamira njema anapokuwa anahudumu katika majukumu yake kama yalivyoainishwa kwenye sheria hii.
Kiingereza inaitwa protection of officers, yani wamepewa ulinzi. Huu ulinzi sio wa taasisi ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Huu ulinzi ni wa afisa mtu binafsi anapotenda majukumu yake asitende kwa mashaka, hasa tena anapotenda jambo kwa dhamira njema. Na hili jambo lipo kwenye taasisi zote, wana hiyo kinga. Ndio maana hata mbunge akiwa bungeni akatoa maoni, hatutamshtaki kwa maoni aliyotoa mle bungeni kwa dhamira njema. Hata majaji wana hiyo kinga. Kizungu wanasema indemnity, kinga yake yeye. Ila ukienda ukasema wewe unatoka labda ofisi ya msajili, umeenda kushughulika na mambo ya vyama vya siasa, jioni ile kwa tabia zako mwenyewe tukakukuta gesi na mke wa mtu, tumekukamata hapa red handed, hapo hiyo kinga haihusiki, kwa sababu ile sio jukumu la vyama vya siasa, ni mambo yako mwenyewe. Hayo bwana, utashtakiwa kama tumekukamata. Lakini kama unakimbia mbio kwa sababu unatakiwa ukashughulike na jambo la chama, kuna watu kwenye chama wametaka kupigana Buguruni, katika kukimbia mbio ukafika pahala kuna taa nyekundu, ukapita ukasimamishwa, unasema mie ni afisa wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na wai Buguruni kuna shida. Wewe hutashtakiwa kwa kupita kwenye taa nyekundu. Hiyo ndio inaitwa kinga, indemnity, protection of officers. Lakini maamuzi mengine yote ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa yanayofanywa yanaweza kuhojika mahakamani. Na kama kuna wanasheria na mawakili, mtafahamu kama msajili wa vyama vya siasa atafanya jambo bila kufuata utaratibu, sio kwa dhamira njema, kipo kitu tunaita judicial review of administrative action. Umekifuta chama, hukuwahoji, hukuwauliza, ile kosa tutakwenda mahakamani na mahakama itatupatia haki. Sasa huo umungu mtu aliyopewa msajili uko wapi? Kwa nini tunapenda kudanganya umma kwa jambo jema? Kila atakachofanya kitahojiwa. Amesema hapa hapa kwenye protection of officers, kwenye huu ulinzi wa maafisa wa tume, ongeza pia wakifanya mambo mabaya watashtakiwa. Sasa huo utakuwa uandishi mbaya wa sheria, kwa sababu hilo ni jambo la wazi, kwa sababu ukifanya makosa utashtakiwa. Haina mjadala, hiyo ndio ilivyo. Lakini ndugu zetu wamesema wamekuwa Mungu mtu, yani si malaika si Mungu, wapo wanaelea hapa katikati namna hii, kuleta kutisha watu kwamba wote tutafutwa hapa na hatutaweza kumhoji mtu mahakamani. Uongo. Sasa sisi ni viongozi, tukianza kusema uongo wa wazi hivi, kwa kweli itakuwa si jambo la haki. Nikimbie kusema jambo lingine la jumla, na mengine wenzangu watayasema. Sasa hivi sheria ya vyama vya siasa inataka msajili aombe kutoka katika vyama orodha ya majina ya viongozi wa taifa peke yake. Ukisoma kifungu cha 8A, kifungu cha 8A kwenye sheria inayotumika sasa hivi, samahani ndugu mwenyekiti, 8A, je, mambo ya sheria haya. 8A inasema there shall be a register of political parties into which names, addresses and other particulars of registered political parties or national leaders of political parties shall be entered. Litakuwepo daftari kwa msajili ya orodha na anwani za viongozi wa kitaifa wa vyama. Lakini hiyo orodha inaishia hapo. Ila vyama hivi hukaa kwenye vikao wakaamua mambo, halafu wakiamua wanagombana kwamba kikao kilichoketi hakikuwa na wanachama viongozi halisi, walikuwa boshen, yani viongozi feki. Lakini msajili alikuwa hajawezeshwa kisheria kuuliza mkutano wenu mkuu nileteni majina ya wanachama wote, halmashauri yenu kuu, sijui baraza lenu kuu, tuleteni majina yenu yote, haya kamati kuu yenu tuleteni majina yenu yote, ili siku mkikaa kikao msajili atauliza leta muhtasari tujue hawa mlioletea ndio walifanya uamuzi. Tunasema ndio, ndio hao hao. Leo hii kuna vyama vina mgogoro, nyote mnajua kuna chama kina wenye viti wawili, kina makatibu wakuu wawili, na ni chama kikubwa kinavuruga wanachama. Kila upande unasema kikao kilichoketi kilikuwa halali, na upande ule unasema kikao kilichoketi kilikuwa halali. Sasa si mambo ya Mfalme Suleimani, tutaamua vipi hapo? Na msajili hana orodha ya wajumbe wa vikao vinavyofanya uamuzi. Sasa tumeandika katika sheria, na sisi Chama cha Mapinduzi tunaunga mkono kwamba sisi kwenye chama chetu mkutano mkuu ikipita tu hii tunapeleka kwa msajili, halmashauri kuu ikipita hii tunapeleka kwa msajili, kamati kuu ikipita tu tunapeleka kwa msajili, na hivyo hivyo kwa jumuiya zetu za chama, ili siku tukifanya uamuzi tumwambie tulioamua ni hawa, na kwenye orodha ya muhtasari wa walioshiriki ni hawa, kama ilivyo kwenye orodha yako kwa msajili. Leo hii kuna chama kina ofisi mbili za makao makuu, iko hapa. Leo hii kuna chama wakati huu kwenye uchaguzi huu upande huu unashiriki, wakati huu kwenye uchaguzi huu upande huu unashiriki. Na mimi nimeona Kinondoni hapa kuna uchaguzi wa udiwani, upande mmoja unashiriki. Tulikuwa juzi Kilwa, ni upande mwingine ulishiriki. Sasa hii chama au mzaha? Ukiuliza msingi wa tatizo, tunahojiana kwamba hawa walioshiriki huko sio wenyewe, wenyewe hawa huku, lakini msajili orodha hana. Sasa hapo tunafanyeje? Leo hii kuna chama mwenyekiti wake bahati mbaya ametangulia mbele ya haki, mkewe katoka nyumbani kaja kasema mimi ndo mwenyekiti kuanzia sasa hivi. Sasa mnafanya nini? Maanake kama ingekuwa ndo mzee Magufuli hata astaafu tu hapa, mama Janet aseme kuanzia leo mimi ndo mwenyekiti, tunasema huu sio utaratibu wetu. Utaratibu wetu si mwenyekiti asipokuwepo anemkaimu huyu. Sasa tunataka msajili ajue haya mambo yote. Kwa hiyo nikasema hichi kifungu sasa kinarekebishwa kumpa uwezo msajili kuletewa taarifa hizo. Ndugu mwenyekiti, basi mengine, chama cha siasa kimepata usajili wa kudumu. Kama kimepata usajili wa kudumu, msajili awe anarudi kututembelea, jamani, vipi, mnaendeleaje? Ehe, mko vizuri? Hesabu za serikali mnakaguliwa, chaguzi mmefanya. Wako watu wengine wana usajili wa kudumu, chaguzi hawafanyi. Wako wengine wana uchaguzi, wanapata usajili wa kudumu, mwenyekiti kutoka mwaka 95, mimi niko darasa sijui la ngapi, yuko mpaka leo mwenyekiti yeye. Basi msajili ajauze, bwana vipi, hauondoki, upo bado? Ah, sawa. Wamekuchagua wanachama? Ndio wamenichagua. Basi aje tukuuliza. Hawa wanasema asisogee kabisa, tukutane naye huko huko ofisini kwake. Sasa hii taasisi yako binafsi au ya umma wa Tanzania? Ndugu mwenyekiti, jambo la mwisho ningependa kulisema ni kuhusu kifungu kimoja kimeonekana kina utata mkubwa, na huu utakuwa mchango wangu wa mwisho, kwamba msajili kwenye sheria hii anaweka mswada huu unaweka kifungu kipya, na sisi tumekijadili sana kwenye chama chetu, kwamba msajili anaweza akafuta usajili wa mwanachama wa chama cha siasa. Sisi tunasema kufuta hapana, lakini lazima awe na namna fulani ya kutusaidia. Ni namna gani hiyo? Sisi kwenye maoni yetu tunasema, na tutapenda kupokea ya kwenu, eti mfano yuko kiongozi wa chama cha siasa anaingia kanisani, anasema, ndugu zanguni Wakristo wenzangu, hapa tulipofika hakuna namna nyingine, ni lazima chama hiki cha kwetu tuchaguliwe, kwa sababu na mimi kiongozi wenu ni dini moja kama ninyi. Tuchaguliwe, tushike mamlaka ya nchi.
Na katika kanisa lile na eneo lile chama kikapata umaarufu mkubwa, kwa sababu kweli mimi nahudumu na sali kwenye kanisa lile. Hilo jambo sawa au sio sawa? Chama changu nimekipatia umaarufu. Kwa hiyo kusema kitanifukuza kwa kufanya vile, hiyo haipo, kwa sababu umaarufu nimewapatia. Sasa ni nani atatuwajibisha kwa matendo yale? Asifukuze, ila apewe mamlaka fulani katika usharika fulani ulitoa lugha fulani kinyume cha sheria ya nchi. Sasa tunakusimamisha kufanya shughuli za kisiasa kwenye chama chako mpaka tutakapokuwa tumejiridhisha huna hiyo hatia. Kwa mfano kwenye michezo, unajua TFF inaweza ikamsimamisha mwanachama. Kwa mfano yuko mtu mmoja ametoa lugha isiyofaa, TFF inasema tumekufungia miaka 2 usijihusishe na mambo ya mpira wa miguu. Labda katika muda huo utajitafakari, utajutia, utafanya mambo kama hayo. Hayo yawepo. Kuna vyama hapa, wanachama huku, vina viongozi huko, vina viongozi huku, wote nasema wao viongozi. Ni nani atakayetamka nyie si viongozi? Subirini mpaka mgogoro utakapoisha, waacheni hawa wafanye kazi ya kujenga chama hiki. Watakapokuja kuamuliwa mahakamani, kama nyinyi ndio ndio mtaendelea, kama nyinyi ndio sio kabisa, mpotee kwenye chama hiki. Kwa mfano leo hii kuna chama kimoja hivi niliwaambia kina wenye viti huku na huku, na kila chama uongozi wake ni halali na wanashiriki uchaguzi, ni matumizi mabaya ya mali ya umma. Basi msajili aweze kusema hivi, nyinyi ambao nimetizama kwa jicho langu vizuri na kwa vyombo, msajili kwa maana ya ofisi, na akatuonyesha ushahidi, akawaita akasema na nyinyi mnakaidi, akawaita kwa barua na utaratibu wote, aseme msijishughulishe na shughuli za chama hiki mpaka jambo hili litakapokuwa limepata suluhu. Hata hivyo ukibisha, nenda mahakamani. Au sisi kuna chama chetu mfano cha Mapinduzi, tumemfukuza mtu wanachama kwa sababu tushafukuza fukuza hivi karibuni, tumefukuza fukuza kweli, tumefukuza fukuza watu wasiofaa, tumewafukuza watu. Lakini jamaa tunamsikia huko barabarani akitembea anajitamka yeye mtu wa CCM, yani CCM mbele kwa mbele na nini hivyo, inatuuma sie kwa sababu sisi tushamfukuza, lakini hatuwezi kumzuia asijitamke kule nje. Tukishasema bwana msajili huyu sisi tushamfukuza, hatutaki ajihusishe na mambo ya CCM. Basi ule mchakato ule unasema siku ukijitamka tu, ama kama ukitaka kujikuna tu wewe CCM, baba, hilo kosa la jinai utalijua mwenyewe. Tunasema hili nalo liwe kwenye sheria, kwa sababu leo kuna vyama vina viongozi wa huku na wa huku, na wote wana mapembe, wanaenda mbele, kazi yao kuwachanganya wanachama wa vyama vyao na kuwachanganya wanachama wa vyama vyao wakati tulikuwa tunajenga mshikamano. Sisi tunaamini sio kitu chema. Asante sana ndugu mwenyekiti.